Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Yes, hopeful kwamba uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Na kama dawa issue yangu mimi hapa ni kuwasogezea nyie zote ambazo zina trend mitandao na kila sehemu, au sio? Na ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Mimi hapa natumia jina moja tu, yani Stefano Temvevo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi, au sio? Kama jinsi ambavyo tunafahamu ni kwamba kupitia kwenye Jibebe Challenge ya Biko ambayo ilikuwa inafanyika siku ya jana katika robo finali, Diamond aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba introducing a new goat in the industry tonight. New member, new presenter in Wasafi TV. Come at Life Club and be part of the witness. Lukamba Official, na kuweka hashtag ya kwamba it's Lukamba. Yes, anasema kwamba katika kuendelea katika kukiwasha Wasafi FM siku ya leo tunamtambulisha rasmi mtangazaji mpya wa Wasafi TV ambaye naamini atakuwa mkombozi wa wasanii wengi wenye vipaji mtaani. Unahisi atakuwa ni nani? Usikose leo Life Club kwenye Biko Challenge ambapo ili wote tuweze kuburudika pamoja. Kwa hiyo akawa ameacha kama swali ambalo lilikuwa la sitafahamu, watu wengi ambao walikuwa hawajui kwamba ni nani ambaye atakuwa amechaguliwa kuwa moja ya mapresenter ambao ameweza kusajiliwa kutoka kwenye redio nyingine kuja kwenye Wasafi FM na kitu kama hizo. Kwa hiyo end of the day tukaweza kuona kwamba Jonijo mwenyewe akiweza kuonyesha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo aliweza kuposti ile clip ya video ambayo Diamond alikuwa ameiposti na kusema kwamba haikuwa kazi rahisi mtu mzima Diamond Platnumz. In short ni kwamba anaelezea jinsi gani ambavyo haijawa rahisi mpaka yeye kuweza kupata nafasi hii, lakini pia anasema I'll make you proud, akimaanisha kwamba atamfanya jamaa ajivunie kwa kile ambacho Diamond anaamini kwamba Jonijo anaweza kufanya hayo yote ambayo ameweza kuyaorodhesha mwanzo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kiukweli kinazidi kutrend na kumake headline. Nikaona isiwe kesi, nimekisogeza hapa vizuri sana. Hopefully utakuwa umeenjoy. Just drop your comment hapo chini kwenye comment section. Pia usahau kusubscribe channel yangu, ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Mimi hapa natumia jina moja tu, yani Stefano Temvevo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi, au sio? Na what more can I say? Binafsi hapa mimi sina la ziada, yani I'm out here. Bye.